And I know how to play with my tongue. Ooh yeah, my baby she don't.
Maswali yamekuwa mingi sana baada ya msanii Harmonize na Anjella ngoma yao ya All Night kupata nafasi kubwa sana katika mtandao wa Boomplay kuwa chaguo sahihi kwa watu katika siku ya wapendanao. Nazungumzia siku ya Valentine Day. Yaani kwa takwimu au kwa haraka haraka, mtandao huu umefanya hesabu kwamba ngoma ambayo inasikilizwa sana katika siku ya wapendanao ni ngoma ya Harmonize na Anjella All Night, ngoma ambayo ilifanya poa sana na inaendelea kufanya poa sana katika mitandao mbali mbali. Nikikupa orodha ya ngoma ambazo nazungumzia mapenzi ndani na nje ya Tanzania, nazungumzia Nigeria, Kenya, Uganda, Kongo na nchi nyingine nyingi za Afrika, basi listi itakuwa kubwa sana. Lakini watu wanajiuliza kwa nini mtandao huu mkubwa wachague Harmonize na Anjella ngoma yao kuwa ngoma inayopendwa sana kusikilizwa katika siku ya wapendanao. Eti watu wanajiuliza kwa nini? Swali hilo ni swali rahisi sana, kwani Harmonize ameonekana kwamba ni msanii mkubwa na amekuwa akitoa hits baada ya hits na mashairi yake amekuwa akipendwa sana katika nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Harmonize amekuwa msanii pekee sana katika mashairi ya mapenzi. Hata msanii Marioo alishawahi kusema kwamba Harmonize katika ngoma za mapenzi hujamaa huwa ni balaa, ni moto, na hasa akikutana na mrembo Anjella ambaye huwa na flow kali sana akikutana na msanii Harmonize. Ngoma yao ya One Light ni ngoma ambayo imekuwa ikipendwa sana. Kupitia mtandao huo umeweza kuposti cover ya ngoma hiyo ya All Night na kuandika hivi: wimbo wa siku ya wapendanayo, tuwe pamoja all night. All Night Anjella feat Harmonize, na kuweka emoji za makopa, tuwe pamoja all night, ngoma ambayo imechaguliwa rasmi kushika nafasi ya ngoma ya mapenzi ambayo imekuwa ikifanya poa sana ndani na nje ya Tanzania. Hapa hatuhitaji kujiuliza maswali mingi wala kuumiza kichwa, kwani kipaji tosha cha Anjella ndicho kinadhihirisha wazi kwamba ana uwezo mkubwa sana wa kuflow huyu mdada. Ngoma hiyo imepewa nafasi ya ngoma ambayo inasikilizwa sana katika siku za wapendanao, siku ambazo watu huwa wametulia na wapenzi wao, basi wanasikiliza ngoma ya All Night, yani usiku mzima. Ikiwa wewe ni shabiki wa msanii Harmonize na mdau wa mziki wa Bongo Flava, una maoni gani kwa kile ambacho kimeendelea kuzungumziwa ndani na nje ya Tanzania? Pia kwa upande wa Tanzania, una maoni gani kwa kile ambacho kimekuwa kikizungumziwa sana? Nachokuomba udrop comment yako chini. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na update mbali mbali ambazo zimekuwa zikitrendi ndani na nje ya Tanzania. Ulikuwa na mimi Mr. Theone. Asante kwa kunisikiliza. Ili uendelee kuwa na mimi, endelea kusubscribe channel yako pendwa ya Theone Official ili upate update mbali mbali ambazo zina trendi ndani na nje ya Tanzania. Thank you. Ya Theone Official, channel ambayo inakufanya na kukuletea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe, na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa ya Theone Official. Ulikuwa na mimi Theone Official. Thank you.